Yeah, what's up? Bwana, mimi naitwa Lacha Boy, au sio bwana, CEO wa Nishushe kwa Lacha.
Yeah.
Oysterbay kwa Lacha hapa. Yeah man.
Kwa nini picha ya Diparato na sio Posh Queen wala sio mtoto mwingine yoyote yule?
Picha ya Diparato kwa sababu namkubali sana. Yaani ni mtu fulani ambaye ametupa heshima sana watu wa Arusha, au sio bwana? Yaani ukimzungumzia Dipa ni rapa wa kike ambaye ana act kama rapa wa kiume yani. Sio nikwambie, yani ni king of queens in A town. Yeah man, that's why tunamweka hapo.
Hivi ikatokea nipo na Diparato tumedondoka pamoja, utaanza kumuokoa nani pale?
Inategemeana sasa kwamba mpo kwenye situation gani. Lakini mimi naondoka na Dipa.
Eh?
Taondoka na Dipa.
Hatari. Posh Queen sasa hivi na Harmonize mambo fresh. Unatamani kumuona Dipa na trend na baby gani? Jamaa gani mjini ya host mchongo?
Mbona Dipa ana trend tu bila hata baby? Au wewe uone? Kwa sometimes sio paka lazima uwe na mtu fulani ndio utrend. Dipa anatisha tu bila hata baby na fresh.
Wewe unatamani umuone Dipa na yupo kwenye mahusiano na star gani ama msanii gani hivi? Kibongo bongo.
Mahusiano gani? Mahusiano gani?
Kimapenzi yule.
Kimapenzi. Sasa is up to yeye kuchoose. Sasa huwezi kumpangia mtu mambo ya mahusiano. So anaweza akatoka hata na Lacha Boy tu fresh Kinyamwezi na watu wakaenda.
Ah, yeah. Hivi unafikiri kwa nini Harmonize anapenda mavitu kama yale kina Posh nini, Kajala hivi?
Kila mtu ana selection yake. Unaweza kaona watu wanaangalia vitu vyao.
Acha vitu vyako ni vipi hivi?
Vitu gani?
Eh?
Vitu gani?
Kama vya Harmonize.
Hamna bwana, mimi sipendi chochote. Napenda vitu vizuri tu. Vitu vizuri sana tunaishi navyo.
Oh? Hivi ushakutana na piece moja kali nini umeielewa alafu kumbe kwenye kujizingatia usafi ikawa tabu.
Yeah. Hizo zinatokea sometimes. So sisi tunakaa mtaani huko street. Unajua hata night umeenda ma club nini, mshachangamka kidogo. Kutana na mpisi fulani hivi ukaiona akapigwa zile disco light nyingi. Ukaona mtu fulani mkali. Kumpeleka Ngwea nini, kesho asubuhi unaamka unaambiwa umefuata nini hapa. So unajua zinakuwaga hivyo.
Hatari. Ushakutana na demo akakuonga?
Yeah, of course. Ishatokea. Mara nyingi mbona. Alafu kitu cha kawaida tu mbona hicho. Yaani kukuonga vipi yani?
Mtonyo tu namna gani vipi akazingatia shopping nini?
Hivyo zinatokea. Sema tu watu wa Arusha wanaona ni vitu fulani vya wanaona ni vitu fulani vigeni, lakini kwa watu ambao wametembea mikoa mingi hizo zipo vinatokea tu. Alafu Kinyamwezi.
That's true.
Hizo zinatokea tu simple na zinafanyika Kinyamwezi kabisa.
Neno moja kwa ex wako 2024.
Ex wangu bwana, asao nimejipata sana. Huko aliko. Sasa cha kwanza sawa nimemblock, alafu cha pili nimejipata sana.
Kwisha.